Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa hakika Sharifu Izzuddin mada ameitendea haki, na nilitamani sana angeendelea akatumalizia kile kipande alichokuwa amebakisha, ingelikuwa ni jambo moja zuri sana, maana angelikuwa ametupa kitu kamili kwa uhakika wake. Lakini sasa kwa kuwa nimetakiwa na mimi angalau niseme kidogo, ni kwamba tu mada iko kushamalizika, ila ni kiasi tu cha kuwa na mimi nimetabaruku. Na kama alivyoeleza Sharifu kwamba talaka inagawanyika kwa mitazamo tofauti, inagawanyika mafungu mawili, kinaya na sarih, na kwa mtazamo mwingine inagawanyika kwenye rajeia na bain. Katika kutiatia kwangu nyama hapa kwenye sarihi na kinaya, naweza nikaongeza tu kitu kwamba hii sarihi kama alivyoeleza Sharifu kwamba ukitamka tamko lililo wazi linalofahamisha kuacha, basi mke ameachika. Ukimwambia mke nimekuacha, tayari huyo ameshaachika, hakuna kutafuta tafsiri tena. Lakini ningependa nizindushe kitu kimoja hapo kwamba asili ya haya matamko nimekuacha na nini ni kutoka katika lugha ya Kiarabu. Usulubi ya lugha hizi mbili, Kiarabu na Kiswahili, huwa zinatofautiana kidogo. Katika Kiarabu ukisema talaqtuki, kumwambia mke, hakuna ila ni talaka, kama tunavyoita talaka. Ni sawa sana kusema nimekutaliki. Kumwambia mke nimekutaliki, hapa tena hakuna hoja. Lakini tamko nimekuacha, pamoja na kwamba ni sarihi, ifahamike kwamba kuna wakati inaweza ikatokea ikaleta utata pia. Iliwahi kunijia kesi ya rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule primary, akanambia, bwana, mimi nina ugomvi mkubwa na shemeji yako. Yeye anasema nimemwacha wakati mimi sijamwacha. Kwani imekuwaje? Sema bibi bwana, nishai kumwacha talaka mbili huko nyuma. Sasa ikafikia siku kuna safari nimemkataza asende, yeye akenda. Alipokwenda kurudi tukagombana sana. Mimi nikamwambia, kwa sasa wewe onyesha hutaki kukatazwa, mimi nimekuacha. Nilipomwambia vile, binti akang'aka, umeniacha? Basi mimi nenda kwetu, mimi si na nini? Mimi sijakuacha, sikwambii tena, ambia hata umeniacha. Kaambia twende kwa huyo shemeji. Mimi sijawahi kuonana naye yule binti, lakini nilipofika pale yeye ananifahamu. Baada ya mazungumzo nikamwambia huyu hajakuacha. Sasa akanitizama jicho moja la dharau sana. Unaona ushehe tena wewe. Huyu bwana hajakuacha. Kakwambia kaacha kukwambia, hakwambii tena. Sasa sikiliza nikwambie shehe. Nyinyi kama mmekuja hapa kutaka kuvuruga sheria ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ushehe wako, mimi sitokubali kuishi nizini hapa. Ona sasa hapa bidi na mimi kidogo niwapandishe. Kama sina dada nikwambie. Huyu anajua alichokisema na huyu ndio mwachaji, sio wewe. Na wewe inawezekana kwamba umejaza kiburi tu hapo, lakini unamuelewa huyu anachokisema. Basi sasa nikwambie, kwa kuwa huyu anajua anachokisema na ndiye mwachaji, ikitokea kwamba hiki anachokizungumza sicho, nyinyi mkaendelea kuishi, wewe huna dhambi ya kuzini.
Lakini ikitokea kwamba wewe sasa umeshaachwa, yani hujaachwa, ukaondoka hapo kwamba umeachwa, ukaenda ukiolewa huko wenda zini, nikaa nimemtohoa bibi akarudi chini. Kwa hiyo nilitaka kutoa hiki kisa kidogo kuonyesha kwamba haya matamko, ili tamko nimekuacha pamoja kwamba ni sarihi, lakini linaweza likatokea pia mtu akalikana. Anapolikana inabidi tuangalie mazingira yake, alilitamka katika mazingira gani, basi tafsiri yake inaweza ikakubaliwa. Tukija kwenye kinaya, Sharifu ameeleza kwamba talaka kinaya ni, ametoa mfano wa kuandika kwamba mtu atakachokiandika hakiwezi kuwa talaka, sharti yeye mwenyewe afanye tafsiri, akiri mwenyewe kwamba kaacha. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu talaka kinaya imejengwa juu ya nia. Ili iwe ni talaka lazima kuwe na nia. Kama mtu ameandika nimemwacha mke wangu, wakati ule akiandika alikuwa na nia gani? Ikiwa nia yake ni kama alivyosema Sharifu kwamba ni kumtisha tu yule mke, si kumwacha, au labda zogo lilikuwa kubwa sana, akaona ili hili zogo hili niliepuke, huyu bibi ataka lazima aachwe, atakaende kwao na tena aende na talaka. Sasa mimi naandika haya matamko ili aweze kuondoka hapa, lakini sijamwacha, na nikifika kule tutayasuluhisha. Hiyo itakuwa si talaka. Bora tu wakati akiandika asije akayatamka. Akitamka nimemwacha mke wangu, tayari ameshaacha. Lakini kama kaandika hakutamka, na nia yake ilikuwa kwanza ni kuondoa dudu mchuzini, basi itakuwa hakuna shida, hiyo si talaka. Lakini si kwenye maandishi tu, mtu pia anaweza mwambia mkewe nenda kwenu. Ile nenda kwenu kaamua ende kwao kwa sababu gani? Ende kwao akasalimie, ende kwao akapumzike, au ende kwao kaachwa. Ni huyu mume sasa ndiye atakayejua tafsiri ya neno nenda kwenu na mfano wa hayo. Kwa hiyo hayo ni talaka mbili hizi alizoziweka wazi Sharifu. Nimependa kidogo nitie nukta hapo, lakini pia huku kwenye talaka kwa mgawanyo mwingine, mgawanyo ule unategemea na idadi ya talaka anazozitoa mtoaji au namna gani talaka imetuka, kwamba je, ametamka kuwa ameacha na kaacha ngapi, au je talaka hii ilikuwa labda ni khului au ilikuwaje? Hapa kwenye kuacha hii talaka baini hii, hasa hapa kwenye khului, hapa pana matatizo makubwa sana ambayo yanatokea sana katika wakati wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsani, akasema wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bi. Hii aya imetaja hizo talaka mbili kwamba ndio mwisho, lakini halafu hapa ikaeleza kwamba mtakapokuwa umemwacha mke yule hizo talaka mbili, basi usichukue chochote katika kile ambacho umempa, isikuwa umempa mahari alafu sasa umemwacha talaka mbili baada ya kushindikana imsakum bima'ruf, ikawa ni tasrihum biihsan, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi namna gani tasrihum biihsan, na ameeleza kwamba sura ya tasrihum biihsan miongoni mwa sura zake na kutochukua katika vile mlivyowapa. Hata kama umempa bilioni 1 mahari yake, Mbali ya mahari umempa zawadi baada ya kumuoa, ukamnunulia gari, ukamjengea nyumba, ukafanya haya na yale. Katika imsakum bima'ruf, nini tasrihum biihsan, usichukue chochote katika vile. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta istidrak au istithna. Tukijalia ni istithnai sawa, tukijalia ni istinau munqati kwa ni istidraki pia sawa. Akasema illa ayakhafa alla yuqima hudud Allah, ila wakiogopa hawa watu wawili kutosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, kutosimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Manake ni kwamba kabla hamjaachana, labda wamekuja mahakimu wakazungumza, ndio maana sasa fa in khiftum alla yuqima, hapa ilikuwa ila ayakhafa, ni hawa wawili. Lakini fa in khiftum, nyinyi sasa jamii, nyinyi ahali za hawa mke na mume, mkawa tayari mmekaa kusuluhisha, au hata kudhati makadhi, limefikishwa kwa kadhi, lakini kadhi akaona kwamba hapa hapatosimamishwa hududullah. Lakini sasa suluhu iweje? Ikawa mke hakubali kuishi na huyu mume, lakini mume naye hayuko tayari kumwacha huyu mke, na nyinyi mnaona kabisa kwamba hawa hata wakiishi hawawezi kuishi sawa, sheria haitosimamishwa. Ikabidi sasa pale naweza kumnasihi mume kwamba bana, mke huyu hakutaki tena, kitu gani labda kuwa tayari huyu akupe chochote, hii ndoa iwe ameachika. Je, binti huyu akitamka chochote umpe, utakuwa uko tayari au amekuacha? Binti akasema niko tayari, kama tunavyoita sasa hivi kuinunua talaka. Bwana yeye sasa ndiye mwenye mamlaka ya kusema anirudishie mahari yangu ili awe ameachika. Akinipa mahari yangu ameachika. Au ana hiari ya kusema anipe milioni 1 hata kama mahari yake ilikuwa 10,000. Ana uwezo wa kusema hivyo. Mke akishakubali kwamba mimi nitatoa milioni 1 niachike, basi tayari hapa hii ishakuwa ni khulai. Kitakachofanyika ni huyu binti kuja kukabidhi kile alichoambiwa, akikikabidhi ndio talaka yenyewe, sababu ameshaambiwa kwamba akinipa kiasi fulani cha pesa tayari ameachika. Hii ndio khulai. Lakini kuna khulai zinafanyika sasa hivi, anaweza akenda mke kwa wahusika akasema mimi mume yule simtaki tena. Baada ya kusema simtaki, ambao utarudisha mahari yake, akasema ndiyo nitarudisha. Alafu sasa anakwenda kuchukua ile mahari aliyopewa, anakuja kumkabidhi muhusika. Muhusika anaandika fulani binti fulani amejivua katika ndoa, yani fulani binti fulani amejivua katika ndoa ya fulani binti fulani, kuanzia leo si mkewe, ambiwa haya mpelekeeni aje chukua hela zake. Hiyo sio khului, sababu khului fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fi maftadat bi. Huyu mke kweli anajikomboa kwa huyu mume, lakini kujikomboa huku sharti mkae chini, na mwachaji ni huyu mume. Mume haachwi. Masala ya fashi ni mengine na masala ya khulai ni mengine. Sharti watu wakae chini, izungumzwe. Inawezekana kabisa huyu mume ni dhalim kwa huyu mke, inawezekana ni dhalim. Kuna wakati mke anaweza akatelekezwa miaka miwili mitatu, hajatoa huduma yoyote, hajakutana na mume, mume hawalei wanawe, mlezi ni yeye mke, lakini alafu anafikishwa mahali kwa ajili ya kusuluhishwa, wanaambia basi wewe ndio humtaki, itabidi umrudishie mahari yake. Hapana, huyu mume ni dhalim. Kwa wewe pale msimamizi unachotakiwa ni kuivunja hii ndoa, kama alivyosema Alhabiba hapa kwamba sababu za fasikhi zinakuja pale ambapo mke analalamika na mume hataki kuacha. Kwa hiyo katika suala kama hili ambalo mume amedhulumiwa, amekwenda kutafuta nusra kwa wanaohusika, wanaohusika watakiwa wamnusuru huyu mke, Na kumnusuru si kumwambia bana, wewe pamoja na miaka yote uliokaa umelea wanao hujapewa haki zako, sasa wewe humtaki mume, kalete mahari yake umpe huyu, na keshamzalia watoto wanne watano, alafu akachukua mahari amrudishie tena. Jamani, kwa hii sio khului. Khului haendi hivyo. Khului tunachoweza sisi ni kumbembeleza mume amuache huyu kwa badali ambayo ni kile atakachopewa, basi kiwe ni mahari yake, kiwe ni zaidi ya mahari, kiwe ni chini ya mahari, chochote tu kile atakachotamka huyu mume kwamba apewe, iwe hakuna ndoa. Hii ni upande wa khului. Ndio kama hivyo, ikishatuka namna hiyo, basi hii ni talaka bain, hakuna rajaa. Lakini mume mwenyewe akitaka, mkewe akipatana, basi anaweza akamuoa tena wakawa pamoja. Na labda talaka bain ile ambayo ameizungumza pia Sharifu Bainunatul Kubra ni ile bainuna ambayo haina kurejeana. Kama hivyo umemwacha mke talaka tatu, nimekuacha talaka tatu, hii ni bainunatul kubra, hakuna kurejeana. Hapa kuna shida napo kidogo. Aya imesema at-talaqu marratani, marratani manake mara mbili. Sasa hapa wapo waliofasiri marratani ni kwamba umwache mara ya kwanza, umrejee, uje umwache tena. Hii sasa unaomwacha tena, hii ndio mara ya pili. Lakini kwa mara moja, hata ukimwambia nimekuacha talaka tatu, bado ni ile ile moja. Wapo wanaosema hivyo, lakini kwanza tu tufahamiane kwanza madhhabi yetu ya Kishafi ambayo ndio tunayofuata. Ukimwambia mke nimekuacha talaka tatu, hizo ni tatu, na si madhhabi ya Kishafi tu, ni almadhahib al-arba'a yote. Ukitamka tatu ni tatu, pamoja na kwamba aya imesema maratani, mara mbili. Pamoja na hivyo, na hili lina dalili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko sahaba ambaye huyu alimwacha mkewe kwa tamko alilotumia talaktuha albatta, nimwacha kwa kukata. Habari zikaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu bwana kaacha talaka tatu hizi, yeye mwenyewe agoma sasa si tatu, mimi mwacha moja huyu, si tatu. Akafikishwa kwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana mwenyewe ndiye aliyeweka wazi akasema, wallahi ma aradtu illa wahida au ma aradtu biha illa wahida, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikukusudia ila talaka moja, au kama alisema sikukusudia kwa hili tamko albatta ila talaka moja. Akarejeshewa mkewe. Nini cha kujifunza hapa katika hii hadithi? Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asingelitaka tafsiri, asingefanya istifsali mpaka kufikia sasa huyu bwana aapa kwamba hakukusudia ila moja. Yeye Mtume angeuliza kitu kimoja tu, kwani hii ni mara ngapi kumwacha? Yule angesema ya kwanza, angeambiwa basi khalas, ni talaka moja, hata kama umetamka ngapi. Kwa tumejifunza kwamba ukitamka nimekuacha talaka tatu, hizo ni tatu, si moja. Itakuwa masala ni yale ya albainunatul kubra, mke huyu hawezi tena akaolewa na mume huyu, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in talaqaha min ba'du fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Huyu mume huyu aliacha hizi mbili hizi, akimwacha tena baada ya hizi mbili, si halali kwake mpaka aolewe na mume mwingine. Huyo mwingine huyo, fa in talaqaha, akimwacha, fala junaha alayhima an yatarajaa, hapana vibaya juu yao kurejeana, na si kurejeana, kuoana tena, yani huyu mume kumuoa tena huyu mke, in dhanna an yuqima hududallah. Kwa hiyo upande wa neno talaka bainu. Kwa hivyo labda katika kumalizia ningezungumzia vitu viwili ambavyo kwa wakati wetu tuliokuwa nao vinakuwa ni tatizo. Husikika sana ikisemwa, mtu anaweza akaja kwako, bwana, mimi mume wangu Mna mwaka wangapi sasa? Sijui yuko Dar es Salaam, hajaniletea chakula cha watoto, mimi mwenyewe sijakutana naye, huu sasa ni mwaka wa pili. Mwingine anakuja kuuliza anataka hukumu. Kuna mwingine anataka aoze sasa. Ni bwana, nimepata mchumba nataka niolewe. Nataka uolewe, kwani yule fulani alikuacha? Ah, yule mimi hajaniacha. Lakini tuna mwaka wa tatu sasa hatujakutana mimi na yeye. Na tumeasiana mwaka wa tatu sasa. Hakuna matumizi, hakuna chochote. Kwamba kuna kauli ya kwamba mtu akikaa mbali na mkewe si miezi mingapi, wengine sasa miezi minne si mingapi, hakuna ndoa. Hili jambo si sahihi. Hata wakakaa miaka 30, maadamu yule mume hajatamka kwamba nimemwacha mke wangu, wala huyu mke hajaenda kulalamika ndoa ikavunjwa, huyu bado ni mumewe, anaendelea kuwa mumewe. Labda sasa huyu mke sasa kama ameona kwamba sasa mimi nishachoka kuvumilia miaka yote, bora sasa niachwe nipate mume wangu mwingine, huyu sasa ndo aende kwa wahusika akashtaki. Wao wenyewe watatumia taratibu za kisheria za kujiridhisha mpaka waone kwamba hii ndoa sasa haina afya tena, ndoa hii tena haifai tena, wao wataivunja. Na sio ndoa ikivunjwa kwa sababu kuna mtu yuko pending atafungwa ndoa nyingine kesho, la, eda bado iko pale pale. Si yale mambo ya kusema kwamba sasa si hawajakutana miaka miwili, eda ya nini? La hasha. Eda ina mambo matatu. Kuna limaarifati baraati rahmi min alwaladi, mtu mke akaeda kwa kujua kutakata mfuko wa uzazi na mtoto, na kuna litaabudi, kuwa ni jambo tu la kufuata amri kwamba watu wakaeda. Si lazima iwe ni kwa ajili ya kujua kwamba hana mimba, hata kama hajaingiliwa miaka 20, lakini bado kuna taabudi hapa. Na eda ya tatu ni ile ambayo inakaliwa itafajui ala zauji, kwa ajili ya kumhuzunikia mume, na ndio maana hii yakaliwa hata na yule ambaye hajaingiliwa, baada mkaolewa mume kafa, basi atakaa eda. La mwisho la kumalizia kabisa, la pili katika mambo mawili yanayoenea sana sasa hivi, na kutoka zamani nafikiri hilo pia, kwamba mwanamke akiachwa talaka rajiia au hata baini, lakini ana mimba, yaambiwa kwamba mke huyu akija akijifungua mtoto wa kike amemaliza eda na talaka imekwisha, yani imetuka. Lakini akijifungua mtoto wa kiume basi hakuna talaka, bado ndoa ipo. Haya maneno yazunguka sana toka zamani, lakini naona hivi karibuni, si leo si jana, yameibuka tena. Kuna mmoja katika watu mashuhuri kwenye mitandao ameandika hiki kitu. Sasa lengo si kumpinga mtu yoyote, lakini lengo ni kuweka wazi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Khalas, wale wanawake wenye mimba muda wao wa kumaliza eda ni kuzaa zile mimba zao, kwa maana ni kuzaa watoto walio ndani ya mimba zao. Mwanamke akishazaa tu tayari eda imekwisha. Vile nyinyi mkatazama ni mtoto wa kike ni wa kiume, tayari eda ishamalizika. Kwa hiyo hakutaja Mwenyezi Mungu kwamba kama ikiwa ni mtoto wa kike ndio itakuwa hawa wamemaliza eda, na kama ni wa kiume itakuwa ndoa ipo. Hakuna hivyo vitu, ndugu zangu Waislamu, tusendeni na mazoea na akwali za kusikia humu mitaani, twendeni na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nimepatia basi famin Allah, na ikiwa nimekosea famin nafsi. Na wazee watele hapa, mashekhe waliobobea watarekebisha inshallah. Wal kamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.